Rekodi baada ya rekodi.
Mi ningeambiwa Januari ama Februari niambiwe after 6 months utakuwa umefika hapa. Ah, ningepiga huyo jamaa vibaya sana.
Nakuambia.
Cause hata mimi nilikuwa napata tu na mamshtuko, but unajua ni work tumekuwa tuna work in progress for the last 5 years. Ndio imekam sasa ika hit the peak the mwaka.
Kabisa.
Ndio.
Sijui kwako wewe mwenyewe kwamba ulidhani ya kwamba manake umevunja rekodi baada ya rekodi na ukaweza kuweka ile muda wa 10.02 seconds. Umeona ile katika zile trials na tulikuona pale vile vile pia Olimpiki.
Ndio, ndio.
Ulitimka vizuri by the way, tulikuwa hapa na kina Mkala tukifuatilia. First of all, yani jinsi ambavyo umekuwa ukivunja rekodi na sasa hivi unashikilia rekodi ya bara Afrika.
Ndio.
Ni kitu ambacho kwako wewe ulikuwa tayari ushakichora, ulikuwa ushajua kwamba kipindi fulani ikifika ama baada ya kutimka kwa muda kadhaa lazima niweze kukwachua hii rekodi, lazima niweze kuvunja rekodi, hususan katika ile Kip Keino Classic, maanake tulikuona pale hivi ukipambana na mabingwa ulimwengu.
Yeah, hizo nazo zilikuwa zinanipata by surprise because we plan for things but not that much. So mimi nilikuwa najua nitakimbia sub 10 but si deep hivyo. 977 hiyo ilinipata na surprise. But naweza sema ni kitu God alikuwa amepanga. Alafu unajua pia kitu poa hii mwaka ni ati nimepata a lot of competitions. So unajua nimelearn competition that to make better. Unajua kwa training you can never go 100% kwa training. Kwa unapata unafanya reps ka sita, unafanya 80%, 70. But ukienda kwa race ukikimbia frequently unapata una improve. The next time utakimbia, so kama mimi nilikimbia races ka sita. The sixth race was my perfect race. Yeah. Because unajua ukichapa race sana, ikifika ukichapa race sana unaona hii mia iko karibu sana. Unaweza fika hapo haraka. So ukikimbia every time una master, nikaa tu nikaa practice.
Yeah, kabisa.
Yeah, practice makes perfect.
Na mimi naona by the way very soon ile rekodi yake Usain Bolt Mkala.
Hiyo tunaenda nayo.
Hiyo rekodi na tunaichukua.
Chini, chini.
Hiyo kabisa tunaichukua.
Unajua tukiingia mbio, tulikuwa tunaona African record iko mbali. Previously ilikuwa 986. Tulikuwa tunaona hii 986 hatutavunja, maybe watoto wetu. But hii mwaka vile tumeivunja mara mbili, yule jamaa wa South Africa alivunja Julai, mimi nikaivunja September. Imefungua akili, yani naona hii world record hakuna kiwezekana.
Kabisa. Nakwambia.
Eh.
Wacha nikaribisha vile vile pia Gilbert. Gilbert, karibu sana pia vile vile.
Mpango wa kurudi kwa rugby tena?
Kurudi kwa raga.
Ah, kwa sasa sidhani cause sahii sasa unajua nalipwa kukimbia. Kazi yangu sasa ni kukimbia sasa.
Ni mbio.
So lazima ni pay full attention. At some point huwezi jua Mungu. Naweza fika maybe 30 35 nione, hey mazee, siku achieve what I wanted to achieve in rugby. Acha nirudi huko, but unajua hiyo itajijua tu. But kwa sasa ni full time. Full time athlete.
Ni full time. Yeah.
Ndio.
Twende Olympics eh?
Ehe.
Manake kwa mara ya kwanza kabisa ukaweza kuteuliwa kuweza kuwakilisha Kenya katika Olympic.
Yeah. Olympic.
Kwenda katika Olympic pale kuna miamba. Kwanza kabisa ulikuwa unajifeel vipi? Na ni hatua kubwa kwa hivyo tunakupongeza.
Ndio.
Manake tulikuwa tunahesabu ya kwamba hiyo ni moja kwa moja, hata kama itakuwa ni vigumu, lakini tunakuaminia sana na hutuangusha by the way. Uliona pale kulikuwa na miamba ambao unaenda kukutana nao, watu ambao labda ukiangalia ni kwamba yani wengine ulikuwa unasikia majina.
Ndio.
Ilikuwaje kwanza kabisa ulipokuwa unasema kwamba ama ulipochaguliwa kwenda na ukiangalia ile list ambayo unaenda kukutana nao, kitu gani kilikuwa kina kupiga kwa akili wakati huu?
Yeah. So tukianza hii mwaka nilianza kukimbia fast. So nilikuwa nakimbia times na nakimbia times similar to watu wa USA, watu wa Jamaica. Nasema kumbe hawa watu tu ni kama sisi. So vile niliqualify kwenda Olympics nikasema sasa hapa ndo kazi inaanza. Nilikuwa naambiwa wewe sasa pale umefika, wewe enda tu utoke kwa heats alafu rudi usha qualify. But nilikuwa naambia watu mimi nataka kufika finals. Watu walikuwa wako wananiamini. Kufika pale Olympics nikakutana na wale watu tunaonanga kwa TV, kina Blake, kina Bromell, hao ni watu tu tumeonana, hatujaionana. But kitu nilikuwa najipa motisha ni nilikuwa nasema hao watu wote wamequalify, pia mimi nimequalify. Sijapewa ati chance nikaambiwa, "Hey Fadi, wewe unajua unatoka Kenya tu kuja ukimbie." Tuliqualify wote, tulihit 10:05 and below. So nilikuwa nasema hapa mtu anaamka vizuri akifika finish line hapo ndo kazi iko.
Yes.
So hata kama na respect Blake ni my idol, but vile tulipata naye semifinals, respect kando. Hii ni kazi.
Yes. Mhm.
So ni nani atafika finish line wa kwanza? So nilikuwa najipa hiyo moral, nilikuwa najipa hiyo motisha nikisema there are 45 million people behind my back.
Mhm. Mhm.
Alafu bado kuna watu wana look up to you. Lazima wame proud. Huwezi fika Olympics na uchicken out. Lazima uprove.
Kabisa.
Ndio.
Mlikuwa washiriki wawili katika mbio za mita kutoka Kenya na mwenzetu mmoja akaweza kuondolewa katika yale mashindano kwa tuhuma za kwamba labda alihusika katika utitimuaji misuli.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Labda mlikuwa mmepiga hesabu ya kwamba mkiingia pale katika mbio mtakuwa mnakimbia wawili, labda mtakuwa mnatiana moyo. Ulifeel vipi?
Architecture, huyo ni class. Alafu sa last born ndo anacheza rugby.
Okay.
Ndio.
Inapendeza kweli kweli. Mkala nakwambia ni interview natamani tu iendelee.
Omanyala, kuna mahali umesema mama alikuwa anakimbia. Hebu tueleze kwa kina kidogo.
Yeah. Mama yeye ana certificates. Tumeona tu mapicha, but mzee ako na certificates, alikuwa na win hapa JKUAT. But yes, alikuwa more into football. Alikuwa anacheza football. So hiyo time aliitwa kujoin national team, grandma akapass. So ilibidi ameopt kwenda matanga. So alafu pia ni mtu wa vitabu. So yeye aliweka education mbele.
Msomi.
Unajua mimi nimedefer. Nimedefer kidogo nikimbie. But ilikuwa kwa family ni watu wangeendelea cause mzee alikimbia 11 2, nimeona certificate zake ako na 11 2 na ni hizo enzi. So ni mtu angepata training angekuwa pia angekuwa noma.
Angekuwa sawa.
So hizo talent zote zimechanganyikana zikawekwa kwangu. So mimi naendelesha legacy.
Na pale off air tumeongea kuhusu vile wakimbiaji wengine mbona wazito kama wewe, alafu kuna
Wengine ni wadogo.
By the way,
hawa wengi kutoka kwa kina Kipkat ni membamba sana.
kama kina Bromell ukiwaangalia hawajajenga kama
Bromell ni mdogo. So unajua kwa sprinters kuna two types of sprinters. Kuna power sprinters na kuna wale si power sprinters. Power sprinters ni kama mimi. Mimi ni msee nikikuwa mheavy ndo na move fast. Because hii mwaka record zote nimekimbia 96 kgs. So unacheki mimi natumia hiyo strength. Alafu mimi ni msee wa gym sana. Alafu pia sprints ni gym. Ndo convert your strength into power na power into speed, lazima ukuwe na umeingiza.
Kwa hiyo sprinter lazima kuwe na power, lazima uingie gym.
Lazima uingie gym, lazima uingie gym. Hata Bromell usimuone hivyo, huyo jamaa ana lift. Ni ile tu saa ni wale watu wanakauka, hawakuiwa bulk. Ndio.
Safi kabisa, nataka tuweze kumpisha Ngetich Fred aweze kutusomea taarifa. Nitaomba dakika zako kidogo tu saa 11 pale Mkala tuweze kumzuia zuia tuweze kujua, maanake bado hatujazungumza vile vile pia kuhusiana na title yako mpya ambayo
Haina shida. Safi. Chuo kikuu cha University of Nairobi, I mean University of Nairobi, Chiromo campus, nafanya Bachelor of Science in Chemistry.
Okay, Bachelor of Science in Chemistry.
Ndio. Chemistry.
Kwa hiyo umechukua mapumziko hadi muda gani ndio utarudi?
Nitarudi, nataka tunafanya MOU na university, at least sasa wanajua sasa kuna kijana.
Aha.
So at least watanimekea exclusivities za ku attend classes, hata kani peke yangu pia nimalize hiyo degree.
Okay. Bila shaka.
Ndio.
I'm trying to imagine wenzako pale wanakuangalia nasema mko classes moja na star.
Wanasikia vizuri.
Wanasikia vizuri kabisa.
Sana sana.
Tuongee facilities. Wewe ni mwanariadha ambaye kwamba umeexplore, umetembea mataifa mengi sana ukikimbia. Umeangalia viwanja, ubora wa viwanja pale, training vile vile pia na ukilinganisha na hapa Kenya. What should be done? Na kulingana venye umeangalia umeona utofauti mkubwa sana na vile viwanja vyenye umekimbilia na hapa nchini Kenya. Tuko mbali, tuko karibu ama tuko katikati?
Hatuko mbaya sana because ukiangalia Kasarani na Nyayo Stadium zinajaribu.
Mm. Mm.
Gyms ziko, gyms Kenya ziko, ni ile sana ni expensive sana.
Mm.
Kenya gyms za huku ni expensive.
Mm.
So tuna opt kuingia kwa zile gym za mtaa.
Mhm. Mhm.
But mi husema use what you have to get what you want.
Ndio.
Because mi nimetumia hizo facilities zenye zilikuwa Kenya. Mi ni 100% Kenyan, sija train majuu, sija train USA.
Mhm. Mm.
Nimetrain hapa Kenya na nika make it. So mi naweza sema ni mental.
Beautiful. Mhm.
Yeah.
Okay.
Facilities hazikimbii.
Okay.
Ni wewe.
Yeah, kabisa. That's very nice, Omanyala.
Yes.
Nataka sasa hivi tuingie katika hii nafasi muhimu. Juzi tulikuona ukiwa na IG Mutyambai na ukaweza kujoin rasmi.
Yes.
Sasa hivi hapo tunakuangalia hapa hivi, lakini yaani umebeba heshima nyingi zaidi.
Nashukuru.
Wewe ni afisa wa polisi.
Ndio.
Ilikujaje? Ilikuwa
Niliitwa meeting na mtu ambaye akaniambia nilipigiwa simu.
ulipigiwa tu simu ukaitwa?
So aligo through University of Nairobi, alienda through dean because anajua niko uni. So tulienda naye na tulienda na dean pale kwa IG.
Mm.
So kufika pale akaniambia sasa tunataka kupea kazi.
Mm.
Nikaona hii ni nafasi poa cause unajua this afterlife ya mbio.
Yeah. Mm.
Na nikachukua hiyo opportunity cause hii ni permanent job.
Mm.
Na akanipea pia cheo na nikashukuru.
Mm. Kwa hiyo cheo chako ni we IP.
Inspector.
Tuko na IP ndani ya studio pale bwana.
Ndio.
Ulifeel vipi?
Poa sana. Anybody will feel fine. Will feel great about it because unajua hii ni job yenye kuna at some point pia niliwahi enda recruitment but sikumake.
Mm. Eh.
Yeah, so
Mm.
imekuja na imekuja na rank, so itakuwa poa.
Mm.
Hiyo training tutaingia, the next recruitment nitakuwa hapo.
Mm.
Ndio nipate namba na life iendelee.
Mm. Bila shaka.
Ndio.
Na umebahatika pakubwa sana maanake unajua wengi wamezoea kwenda ule mtindo wa training kwanza wapitie kiganjo ndio sasa waingie pale.
Sana sana. Ndio uingie.
So How will it affect your normal athletic programs na job sasa?
Aliniambia kazi yangu ni kutrain na kukimbia. So mi nitakuwa na the main job ni kupeperusha hiyo bendera ya police juu. Ndio. So mi kazi yangu sa for now ni kukimbia. Ndio.
Mabeste zako sasa hivi najua wanakuangalia na jicho lingine. Wanasemaje after umepatiwa hiyo nini sasa? Hicho cheo.
Unajua wanafurahia, but saa unajua pia tutainuana. Tutainuana. Those people around you lazima tuinuane. So wanafurahia kwa wanajua pia hao yao itang'aa siku moja. Tatumia opportunity nitakuwa nayo pia kuwajenga pia hao.
Nice.
Ndio. But mi waambia mabeshte zangu wa kitambo, mi nawaambia msiniangalie ka Fadi Star. Niangalie vile mlikuwa mnaniona kitambo. Because ukinitreat ka star na tulianza nayo mbali, si poa.
Yeah, kabisa. So off the pitch, kama hauko unakimbia, una train, tutakupata unafanya nini?
Mi ni msee napenda kukula, lakini
Hapo nafikiri tunaweza kuwa pamoja.
Alafu pia napenda kuwatch movies, alafu napenda tu my own free space. At least,
Your favorite food? Meal?
Karibu zote, lakini napenda chakula mingi.
Chakula. Okay.
Yeah, so but mimi ni mtu napenda kuku pia.
Nice.
Naweza kula kuku continuous Monday to Saturday.
Wow. Hapo nafikiri tunaweza kuwa pamoja, kabisa.
Tunaweza endana vizuri. Ah, safi.
So muziki una which flavor?
Mi napenda, mi ni msee wa Afrobeats, but pia nasikiza Kenyan music. Mi ni fan wa watu wengi Kenya, akina Sauti Sol, Nyashinski. Nasikiza ngoma zao sana.
Okay.
Yeah.
So kitu gani ambacho hatujui kuhusu Omanyala?
I think mnajua almost kila kitu.
Kile chenye.
Mi ni msee, sikumbuki the last time nilijam. Sijai kasirika.
Yaani unasema kwamba si rahisi sana ukasirike.
Ah, si rahisi sana nikasirike. Mimi msee napenda hata kaa situation ni mbaya, hata kaa yenyewe hapa ni
Na transition ilikuwaje? Ikakuja ukaona kwamba wacha niingie katika mbio.
Ndio. So, Nikiwa rugby nilikuwa mfast.
Ilikuwaje?
Nilikuwa naacha watu mbaya. Nilikuwa pita hivi kwa wing unasikia watu wanaanguka tu huko chini, yani wameshindwa kukufikia. So nikakuwa introduced na one of the guys in the clubs hapo, nilikuwa nacheza championship club inaitwa Stingers. So one of the players alikuwa anakimbia kitambo, akaniambia si ujaribu mbio. Hiyo time hata sikuwa najua kaa kuna mbio hii Kenya. Ndo nikapata calendar, nikaamua acha niende events. So uzuri ya events ni free. Ukifika hapo wewe kazi yako ni kuregister na kushow what you have. So my first event ilikuwa Mumias 2016 March. Nikafika huko, nikakimbia nikawin. Nikaona yenyewe hapa hii kitu inajipa. Hawa hiyo time tulikuwa tunapewa prize money. Nilifurahi na mimi ni mtoto wa shule hiyo time first year. Life huko hostel imenichapa, lakini unapewa pesa unakuja kufanya shopping, nikaona hapa sasa ndo pali nafaa kukaa.
Hapo ndio.
So hivyo ndo niliamua sasa niachane, juu huwezi fanya vitu zote mbili. Zote ni demanding. Rugby ni demanding, huku athletics pia ni demanding. So nikaamua acha ni focus kwa athletics, rugby nitarudi baadaye. 5 years down the line bado niko athletics.
Bado kwa athletics. Na kuna a lot of tuseme kwamba hardship zenye ulizipata hususan kwa chama cha riadha vile vile pia AK, kamati ya kitaifa vile vile pia NOC ambao juzi ilikuwa inafanya uchaguzi wake na kwa zile selection, maanake Kenya ilikuwa yani haitambuliki sana katika zile mbio.
Mbio fupi, yeah.
Sijui ilikupatia courage gani, kwa sababu wakati selection labda inafanywa ama wakati ambapo kwamba labda unatimuka, kuna muda fulani ambao unafaa uclock Ndio uweze kunini, na nakumbuka kwamba ulipata, haikuwa rahisi kwa upande wako.
Ndio.
Sijui kwa wakati huo ulijichukulia vipi wakati ambapo kwamba unajaribu na ukiangalia ni kwamba pia chama cha riadha pia kiamini ya kwamba labda unaweza kufikia hatua ambayo umefikia kwa sasa hivi?
Ndio. So kitu nimelearn ni hizo challenges zilini make stronger na believe hiyo mentality, hiyo strong mentality nilipata during that time ndio imefanya nifike pale nimefika leo. So hizo challenges nilichukua, nilikuwa na find tu any positive thing kwa any negative challenge. Because unajua nikasema ilikuwa imefika part nikasema hii mwaka yangu ndio ya mwisho. Hii ndio ilikuwa mwaka yangu ya mwisho kwa hii track. Because najaribu kusukuma vitu haziingii, inakataa tu, kila mwaka inakataa, na unajua ni investment unaweka, because unapata unalipia gym, unalipia physiotherapy, unalipia field. Alafu unajua watu wakuamini, so hey, unaona hii Kidogo haiwezi.
Unaona hii.
So nilikuwa nasema hii mwaka by June kaa hakuna kitu imefanyika, mimi najitoa. Kumbe kwa macho ya Mungu ndo tulikuwa tumeanza tu. So nilikuwa na find positive things out of negative stuff, challenges. So nilikuwa nazigeuza tu, nasema nikipewa chance hivi hata kaa ni hits, niambiwe kuja ukimbie, hapo ndo tunaweka record.
Hapo hapo.
USN, hapo niko na Sasa tunaendelea tuna sign Adidas, so hao ndo wana come on board sasa kugharamia sasa kits na kila kitu na traveling zangu.
Ehe. Ndio.
So hizo the last 3 months imekuwa poa cause bado tukilikuwa tukicompete tunaunda do, so ni sport ikianza kujipa iko sawa, iko na pesa
Iko na pesa. Lakini inalingana vile vile pia venye unajipackage.
kabisa kabisa.
Kama umezungumzia swala la branding by the way.
Yes. So mi naweza advise athletes tusitegemee tu track pekee. Ukikaa unakaa uko na option, fanya branding. There are so many untold stories hapa nje. Wasa wako na stories poa poa but hawajazi bring out.
Ndio.
So tunaweza advise ni msiogope media. Msiogope media.
Kabisa.
Kujeni mpeane story. Kuna mtu atasikia story yako abambiki aseme yenyewe huyu msanii anaweza kuwa brand ambassador. Acha nimchukue.
Kabisa.
Hivyo ndo tunaunda do. Unajua hii sport hatuko hapa for life.
Aha.
Tuko hapa for maximum 10 years.
Yes.
For sprinters maximum 10 years. After that ndio utaishi aje?
Kabisa.
Unajua.
Kwa hivyo lazima ujipange mapema.
Ya, lazima ujipange bana.
Kabisa.
Ndio.
Umekimbia na kina Trayvon Bromell na vile vile pia kina Justin, I mean just yule Justin Gatlin yule katika ile Kip Keino Classic.
Gatlin. Yes.
Walikuambiaje? Manake hao ni watu ambao wametamba. So walikupatia advice gani ama venye ambavyo unavyokimbia walicomment vipi kuhusiana na jinsi ambavyo unajituma?
Walitii kitu nilifurahia sana because at least wali appreciate. Walikuja hapa Kenya unajua saa kwanza tu kuja Kenya kukimbia Kenya ilikuwa a proud moment for us because hiyo time watu wengi walikuwa wanaongelea tu Gatlin. Yaani wasa walikuwa wanaona tu Gatlin ndo anaenda kushinda hii kitu.
Gatlin.
But after tumekimbia ali appreciate akasema kuna bright future hapa, of which na naitake motivation. Sitaki ku let down watu pia wenye wananiamini. Yeah.
Okay.
Yeah, Bromell na alisema welcome to number 7. Number 8 in the world.
Napenda hiyo confidence pale bwana. Inapendeza sana. Sasa Omanyala, ukiangalia ni kwamba 2022 mwaka ambao kwamba tunaelekea, kuna masuala mengi zaidi ambayo kwamba kuna Africa Championship, kuna World Championship, vile vile pia kuna Jumuiya ya Madola, Commonwealth.
Yes. Ndio. Yeah.
So tutarajie nini ama mipango ni ipi kuelekea katika 2022?
2022 at least sasa tunaanza mwaka tukijua tunaenda kufanya nini. Unajua last year tulikuwa wakimbia, hatuna plans.
Ndio.
But this year tuko na plans. Kwanza naanza na World Indoor Games hapo February. Nitakuwa nakimbia indoors. At least unaona the last race yangu ilikuwa poa sana, the first 50 ilikuwa poa. So tunakimbia 60 meters tutengeneze hiyo first 50.
Okay.
So World Championships za indoors nakuja March, hapo ndo itakuwa inaishia. Alafu sasa tuingie outdoor sasa. Kwanza kuna Kip Keino Classic bado inakuja tarehe 7 Mei.
Ndio. By the way, yeah.
Kip Keino Classic hiyo najua itakuwa kubwa.
Kabisa.
Alafu sasa tuingie African Championships Mauritius June, alafu World, alafu Commonwealth, alafu pia Diamond League hapo katikati. So mi target yangu next year ni kuvunja tu marekodi.
Marekodi zaidi.
Marekodi zote ziende chini tu.
Yes.
Yeah.
Hiyo rekodi ya 9.58 ya Usain Bolt.
Hiyo naiona, naiona.
Hiyo hebu zungumzia hiyo rekodi. Unaona ikivunjwa karibuni?
Itavunjwa kama kuna mtu anakaa kuvunja hiyo rekodi ni mimi. Yeah, cause progress yangu mimi naweza sema kama season ingeisha September, tungekuwa na extra races huku mbele. Anaona tungekimbia 8 jamaa.
Napenda sana confidence kabisa.
Bana, Yeah, ndio, but unajua pia kukimbia fast na kufungua akili, unaona yenyewe vitu inawezekana because unajua previously ulikuwa unajilimit.
Yeah. Yeah.
Unakimbia races ka 4 kwa mwaka unafunga. But sasa kuna races ni mingi, kuna a lot of chances ya kurectify mistakes. So mimi naona hii record naiona sana, naiona. Ndio.
Issue ya doping by the way imesumbua sana wanariadha na issue kuhusiana na diet.
Yeah.
Diet yako unaiangalia vipi so that usije pia ukajipata pabaya?
Ukajipata kwa mess.
Yeah, how una manage vipi diet yako so that usijipate kwa mess?
Ndio. So basically mimi kula home. Sipendangi kukula place sijapangia kukula. Unless sasa ni extraordinary circumstance. Unajipata maybe umelala kwa hoteli ama, but mi prefer kukula home. Niteseke na njaa tu hapa nje lakini rudi nikule home place na trust. Alafu ma medication pia siwezi tu enda tu kwa chemist ni buy dawa. Na niko na daktari anaitwa Philomena, so yeye ndo ananiprescribia madawa. Yeye anajua hizi vitu. So dawa ataniprescribia at least haina ma banned substance. So lazima nikae safe sana. Kwa unajua na testiwa anytime, wanaweza kuja hata hapa kwa hii interview wani test. So
By the way, yeah, kabisa.
lazima ni keep in check. Ndio, ndio.
Ni jambo zuri na fahamu ya kwamba ufanisi wote ule ambao kwamba unakujia kwa mtu yote lazima kuna challenges. Hebu tuambie some of the challenges Omanyala ambazo umepitia katika success yako hii kufikia sasa.
Hii mwaka God amekuwa ananipea tu ma positives. Challenges, mimi nashukuru tu Mungu. Hii mwaka haijakuwa, sijakupata anything major.
Haijakuwa na mikosi mingi.
Haijakuwa na anything major yenye nasema naweza complain about.
Kabisa.
Positivity all the way. Ndio.
Very nice. Juzi tulikuona Umepatiwa ride mpya bwana. Na tukaona ulipokuwa unaenda kuipokea haukuwa peke yako.
Nilikuwa na mama.
Ehe.
Ndio. Amesimama mimi kutoka kitambo. Tulianza naye live 2016. Yeah, so tumekuwa pamoja, amekuwa anani encourage.
Nilikuwa naona story by the way ya kwamba alikusupport wakati huo maybe haukuwa na chochote.
Yeah. Financially, ndio.
Hiyo story ni true.
Ni true.
Ehe.
There's advice by the madem, msitafute mtu asha make it because unajua ni life ni do yake ateka mbele. But ukigrow na yeye atakuweka mbele.
Yeah, napenda sana hiyo.
Ndio.
Kina dada mmesikia. Msitafute finished product.
Grow na msee. Grow na msee atakutreasure.
Yeah, kabisa. Yeah.
Atakutreasure. Tafuta msee ako na vision. Unajua pia kuna wale wengine pia noma.
Wazazi. Yeah.
Unatafuta msee ana kitu lakini kesho hata hajui itakuwaje.
Yeah, kabisa.
Tafuta msee ako na dream, ako na vision. Cheki design ya Obama na Michelle.
Yeah. Yeah.
Hiyo sasa. Ndio.
Fame inakuja vile vile pia na changamoto zake. Uko na mama umetaja, lakini najua kuna wale ambao pia wanasumbua sana.
Yeah. DM imejaa.
DM how do you deal with that?
So basically mi huwa si reply, alafu kuna msee ana manage account yangu. So kama kuna mtu ameni text manze pole, cause hata sinanga time ya kuangalia cause tuna train sana. Sasa hivi tuna train 9 hours a day. So ukifika home ni kulala tu. So kuna msee ana manage account. So hao wenye wanakaa wakislide na tunaangalia tu tukipita. Ndio.
Yaani nafurahia sana. Gilbert, karibu ulize swali bwana. Karibu kwenye microphone.
Naam, safi sana. Omanyala, na unajua beki na mkano nakumbuka.
Yes.
Unajua tulikuwa interview kule Ole Sereni wakati Kipkerio ilikuwa kesho yake Eve. Na Omanyala nikamuuliza unasikia vipi? Yaani kesho unasikia mwili iko vipi?
Uh-huh.
Niambia nasikia niko sawa, unaona time gani? Anasema nikimbia 9.7 kitu.
Ni yeye niliambia,
Kabisa. Na nakumbuka aligusia
ni yeye niliambia. Nikaona ameshtuka kidogo. But unajua nilikuwa na feel naenda kukimbia fast. Because unajua ukikaa ukawe ni mzito unajua tu hapa yenyewe hapa siwezi.
Yeah, by the way. Yeah.
But unachiki hiyo time unafanywa massage, physio yako atakwambia mwili yako iko sawa.
Yeah.
Hata ukifanya ma training hapo coach atakwambia. Hata ukitrain mwenyewe utafeel leo ni noma.
Uko sawa.
So nilikuwa najua hiyo training nilikuwa na the training nilifanya before hiyo day before the hiyo press conference. And nilisikia hapa leo kitawaka.
Yeah, kabisa. So Omanyala, wazazi wana feel very proud of you.
Kitawaka. Yeah.
Wanakuambiaje?
Hao ni watu wamenisupport pia kutoka mwanzo because my dad ndo alinibuyia spike zangu za kwanza, makit za kwanza. Nakumbuka nikimuuliza na nikimwambia nataka kwenda kukimbia. Yeye alikuwa anakimbia before, so alikuwa anajua hizi vitu.
Okay.
So mimi akaniambia natafuta spikes na uende Gikosh uulizie. So mimi kwa njia nikitembea nikasikia M-Pesa imeingia. Akanibuyia kit zangu za kwanza.
Wow.
Alafu pia amekuwa ananitumia fare hizi my events nikienda anatuma fare. Alafu pia sasa hivi unajua akinipigia niuliza kama nimeenda training. Aniulizi kama umeenda Daru. So ananisupport sana. Madhe pia unajua hapo mafood zikikam yeye anatuma. Mimi sikulangi jogoo siku hizi. Mimi ni ugali ya kusiaga tu.
Ugali ya kusaga.
Ndio maana mwili ime come through.
Kabisa. Kabisa. Yeye inapendeza kweli kweli, yani inafurahisha kweli kweli.
Ndio. Yeah.
Hii damu ya kukimbia kwa hivyo iko kwenye family.
Mzae hata mama alikuwa akimbia. Alikuwa akimbia akiwa primary.
Siblings?
Siblings mmoja pekee ndo anacheza rugby, ako hapa Alliance High School. Tunangoja amalize tumwambie kuja kwa track.
Okay.
So
So mko wangapi kwenu kwa jumla?
tuko five brothers, hatuna sis.
Okay, ni brothers.
Yeah, so niko na four siblings, yeah.
Na wale wengine wako wapi?
Au the elder ones ni ma musicians. Tunajaribu kuwagroisha pia. Kaa kuna mtu ako na anataka kusign artist, ni wapoa, wanafanya rap music. Sijui kaa mtakubali niwekee moja nitolea ngoma ya Omanyala hapa. Kaa
Tutaweka baadaye, by the way, tutaweka.
mweke msikie.
Yeah.
So kaa kuna.